Ndio? Anyways, huyu hapa William Ruto. Yeye ni nani? Utajuzwa zaidi kupitia profaili yake.
William Samoei Arap Ruto alizaliwa tarehe 21 mwezi Disemba mwaka 1966 katika kijiji cha Sambuti katika kaunti ya Kamagati, Uasin Gishu. Ruto alisoma shule ya msingi Kerotet na masomo ya sekondari alisoma katika shule ya sekondari ya Wareng kwa kidato cha 4 na cha 6, akamaliza katika shule ya sekondari ya Kapsabet Boys High School iliyopo kaunti ya Nandi. Baadaye alijiunga na chuo kikuu cha Nairobi akichukua shahada ya sayansi ya viumbe hai aliyoipata mwaka 1990. Aliendelea kwa elimu ya shahada ya uzamili mwaka 2001 na bado akaendelea kujiendeleza katika elimu ambapo mwaka 2018 alipata shahada ya uzamivu. Wakati akiwa chuo kikuu cha Nairobi, Ruto alishika nafasi mbalimbali za uongozi zikiwemo mjumbe wa Umoja wa Kristo na mwenyekiti wa kwaya ya kanisa la ndani ya chuo hicho. Kupitia nafasi ya uongozi wa kanisa, Ruto alikutana na rais wa zamani wa Kenya Daniel Arap Moi, na ndiye aliyemtambulisha katika ulimwengu wa siasa, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1992. Pia Ruto alijikita kwenye siasa kwa mgongo wa kundi la vijana la Youth for KANU 92, yani YK92. Alichaguliwa kuwa mbunge mwaka 1997 na muda mfupi baadaye akawa mmoja wa wanasiasa wakubwa nchini Kenya. Wakati KANU ilipoanguka mwaka 2002, Moi alimteua Ruto kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani kabla ya kumpandisha cheo na kuwa waziri kamili. Hata hivyo, katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2002, chama cha KANU kilishindwa uchaguzi, lakini Ruto alitetea kiti chake cha ubunge na akachaguliwa kuwa katibu mkuu wa chama hicho mwaka 2005. Ilipofika mwaka 2006 akatangaza nia yake ya kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Alikihama chama cha KANU na kujiunga na chama cha Odinga cha Orange Democratic Movement, yani ODM. Ruto alishindwa katika kura za ndani za kumsaka mgombea urais kupitia ODM, lakini alikuwa mstari wa mbele kushawishi mamilioni ya wananchi wa eneo la Bonde la Ufa anakotokea na maeneo mengine kumuunga mkono Raila Amolo Odinga, kiasi cha hata kura za maoni kuonyesha kwamba alikuwa anashinda uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Mamlaka za uchaguzi zikamtangaza Rais Mwai Kibaki kumshinda Raila Odinga, na hapo ukawa mwanzo wa ghasia kubwa za kikabila zilizodumu mwaka hadi Februari 2008 Kibaki na Odinga walipokubaliana kuunda serikali ya muungano, huku Odinga akiwa waziri mkuu na Ruto akateuliwa kuwa waziri wa kilimo. Baadaye Ruto, ambaye tayari walitofautiana na Odinga, akapelekwa kwenye mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita, yani ICC. Novemba 2012 aliungana na Kenyatta kuunda Jubilee Alliance, na kupitia muungano huo walitumia kesi yao huko ICC kujijenga kisiasa na kueleza mashtaka dhidi yao ni kuingilia uhuru wa Kenya. Mkakati wao ulifanya kazi na kuendelea kuwa rais na makamu wake mpaka kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Katika uchaguzi mkuu wa Kenya kwa mwaka 2022, Ruto anawakilisha Umoja wa Kenya Kwanza na amejipambanua kuongeza ajira kwa vijana na kuinua uchumi wa nchi hiyo. Tunamtakia kila laheri.